Hakikisha haupitwi na chaneli hii ya YouTube is Bae au Bae kwa kubonyeza alama ya subscribe na pia kuwasha kengele iliyopo pembeni ya neno subscribe ili kila siku matukio yote yatakayopostiwa hapa mjini usiweze kupitwa, na kutakia maisha mema. Mambo vipi wapenzi wafuatiliaji wa chaneli hii ya YouTube is Bae au YouTube is Bae, vyovyote vile utakavotaka kuita. Na habari iliyotufikia hivi sasa kutoka Instagram, kutoka kwa dada yenu wa Instagram anaitwa Mange Kimambi, ameposti kitu kimoja kinachohusu kifo cha Agnes Masogange. Wote tunafahamu RIP dada yetu. Natumaini uko sehemu nzuri sana kuliko sehemu ambayo umeiacha hapa duniani. Anyways, ameandika kama ifuatavyo: kifo cha Agnes Masogange, kifo cha Agnes kina utata mkubwa sana, ndio maana nimefuta ile posti ya mwanzo. Wote ambao mnamfuatilia nadhani mnafahamu posti gani iliyoposti. Maandamano yatakapokwisha, uchunguzi mkubwa ni lazima ufanyike juu ya kifo cha huyu binti. Nilivyoambiwa mpaka sasa ni mengi mno, yanatisha sana. Nitaongelea baada ya maandamano, sitaki kufanya hii topic kwa sasa, ila baada ya maandamano nitaishikia kidedea. Hakumaliza, akasema tena, ila Watanzania msiwape wanachokitaka. Narudia tena, msiwape wanachokitaka. Tarehe 26 ni maandamano tu, na mazishi yake pia wanayapanga yawe tarehe 26 April. Eti wanaandaa mastaa wafanye huu msiba kama msiba wa taifa. Msiba wa taifa kwa sasa ni udikteta wa Magufuli. Nimemnukuu hapo, tafadhali. Okay. Hajamaliza tena chini akaandika, tarehe 26 April sisi ni maandamano mbele kwa mbele. Rest in peace Agnes, wamekudhulumu uhai wako. Maandamano yakiisha tutapigania justice. Bado hajamaliza, akaandika tena, case closed, nukta. Mjadala umefungwa. Na wewe kama ni Mtanzania mwenye akili na unapenda nchi yako, huu mjadala wa kifo cha Agnes ufunge sasa hivi, utafungiwa tukisha komboa nchi. Hatutolewi kwenye reli, tulisema before kuwa wataua hata watu. Sasa hayo ni maneno ya dada yetu Mange Kimambi kutoka kwenye Instagram yake. Je, unahisi nini na unafikiria nini kuhusu maneno yake aliyosema? Je, unadhani anachokiongelea ni ukweli au unadhani kwamba ameamua tu kutengeneza historia kutokana na kifo cha huyu dada? Anyways, chochote unachotaka kusema unaweza kucomment hapo chini na kuweza kutoa comment yako. Pia usisahau kulike video hii, pia usisahau kushare ili iweze kuenea kwa kila mtu. Na tafadhali tunakuomba sana usisahau kusubscribe kwenye channel hii ili siku nyingine uweze kupata notification haraka sana uweze kuangalia channel yako pendwa ya YouTube is Bae au YouTube is Bae, whatever unavyotaka kusema. I'm out.